Juma Jux pamoja na Diamond Platnumz wanaweza kuingia kwenye bifu zito siku za hivi karibuni, na hatujui ni namna gani ambayo itatumika ili waweze kumaliza tofauti zao kwa sababu ya hizi mambo ambazo zinaendelea. Kuna visasi ambavyo vinaendelea chini chini kama utafuatilia, lakini ni vita, hii ni vita ambayo naweza nikaiita vita baridi ambayo bado haijaibuka huku juu. Yani ni zile zinaitwaga indirect war au vipi bwana? Yani kuna zile vita ambazo unazifanya kama haufanyi hivi, sijui unanielewa. Juzi kati bwana, nafikiri unakumbuka vizuri tu kwamba Zari alikuwepo hapa Tanzania, yakatokea kutokea huko Kidimbwi kati ya Zari pamoja na Jux. Huyu ni mwanamke ambaye amezaa na Diamond Platnumz, licha ya kwamba ni ex wake, lakini iko heshima fulani hivi ambayo inatakiwa iendelee kuwepo kwa mashemeji bwana. Mimi nafahamu hizi mambo, yani kuna ile heshima ambayo inatakiwa kuwepo kwa mashemeji, hata kama ukiachana na mwanamke wako, lakini mashemela inatakiwa waendelee kuheshimia pale ambapo wanakutana na mwanamke wako. Yani kuna wale washikaji wanasemaga si washaachana bwana, mimi napita naye tu, haisaundi wala haikai poa. Wivu hauishagi kabisa ndugu zanguni. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaendelea hapa chini chini kati ya Platnumz pamoja na Jux. Nafikiri sasa hivi zimeanza kuonekana hadharani baada ya Chibu kulifanya alilolifanya siku hii hapa ya leo. I think kupitia hapa Hot Chamber nilikuelezea kwamba Chibu yuko Dubai and Dubai anaendelea kuenjoy, yuko na bata zake huko anazifanya. Lakini kitu kingine ambacho kitakushangaza hapa ni kwamba huyu mwanamke wake Jux ambaye yuko naye sasa hivi kwenye mahusiano, yeye pia yuko huko huko Dubai. Sasa kuwepo Dubai inawezekana isiwe tatizo wala nini. Yaani ni kama tu ambavyo Zari alikuwepo Kenya halafu na Diamond alikuwepo Kenya. Hilo haliwagi tatizo kabisa. Tatizo linaanzia hapa ambapo wawili hao wanakutana. Sasa kwenye hii video clip ambayo imekuwa inatumwa sana, watu wanaituma kwa Zuchu na nini, wanamtagi Zuchu bwana, kuna 1 2 3. Huyu dada ambaye Diamond Platnumz anaonekana kumchezea chezea kichwani, anamshikashika nywele na nini, na Diamond Platnumz akiwa kifua wazi kwenye hii klabu, ni mwanamke wake na Jux ambaye yuko naye sasa hivi kwenye mahusiano. I think hapo utakuwa umeelewa point yangu imekalia wapi. That's why nimezungumza kwamba kutokana na vitu ambavyo vilitokea juzi kati wakati Zari amekuja Dar es Salaam juzi kati pale wakati ametoka Zanzibar kwenye ile tour yake ambayo alikuwa anaifanya ilikuwa inahusisha na Soft Care Party. Baadaye tukaona kwamba amekuja kudrop hapa TZA Tanzania, amekuja kudondoka Dar es Salaam kumlazi. Baada ya kudondoka Dar es Salaam akakutana na Jux, akaenda Kidimbu kule na Jux akawa anamshika viuno na nini, wanacheza na walizungumza pia watu wengi. Mimi nakumbuka vile vitu ambavyo mlizungumza kupitia press za maoni kwenye jumbe zenu, mkasema sana kwamba Jux hata kama ameachana, lakini tunavyomfahamu Chibu huenda amemind, na Diamond Platnumz ya kuonyesha reaction yoyote. Lakini Jux na Diamond Platnumz wamekuwa na urafiki muda mrefu tu ambao si hawajai kugombana. I think nafikiri mara mwisho waliachia ngoma yao moja ilikuwa inaitwa Sugua. Jux alikuwa amemshirikisha Diamond mle ndani na tukaona kwamba wako na vibe fresh na kila kitu kinaenda safi, na tumeona Juma Jux amekuwa akishiriki hata kwenye shughuli za Wasafi fresh tu pale ambapo wanamhitaji. Hata interview amekuwa anaenda pale mara nyingi tu kwa Chibu anafanya, na juzi kati alikuwepo kwenye Big Sunday Live. Sasa kutokana na vitu ambavyo vinaendelea mpaka sasa hivi, kama unavyofahamu, wanawake ni watu ambao hufanya marafiki wengi tu kugombana kwenye haya maisha yetu ya kawaida. Yani believe me, kwenye ushikaji wetu huu mara nyingi washikaji wengi wanaacha kuongea kwa sababu ya mademu. Yani hivyo, so wanawake, yani mademu wale, unajua kuna demu, kuna mwanamke, alafu kuna msichana. Hao watu ni tofauti kabisa. Yani nimefuatilia mimi, siongei tu. Mademu ni hawa wanawake hawa, kama hawa unawaona, yani leo yuko na huyu, kesho yuko na yule. Ndio nakutaga washikaji wengi wanaita dem dem, yani hivyo. Sijajua hili jina nani kalianzisha, lakini mademu ndio watu ambao wanagombanishi wengi sana. Kwa hiyo wakati nachunguza hapa na naiona, namuona huyu mwanamke wa Jux anakifanya hiki anachokifanya yeye na Chibu, imenijia picha moja hivi kichwani, nikagundua kwamba yani zinakaa hivyo kama nilivyoelezea. Sasa nimechunguza huyu mwanamke kwamba huyu mwanamke wake Jux na Chibu anachokifanya hiki, bahati mbaya basi ni kwamba huyu hajaachana na Jux. That's why pia juzi kati wakati Huda ameingia TZ hapa, Kuna vitu vilitokea. Lakini kitu kingine nimegundua, huenda huyu mwanamke na Jux sasa hivi hawako poa kutokana na vitu ambavyo vilijitokeza juzi kati baada ya Huda kuja TZ hapa Bongo, ila Jux hajaamua kuweka wazi, japokuwa yeye alisema kwamba michezo yote wanaoifanya na Huda ile ni biashara na mwanamke wake anafahamu, lakini kwa mwanamke mwenye nyongo na roho ambayo inaumia si kawaida wala si easy kuvumilia vile vitu alivyokuwa anafanya Jux pamoja na Huda, na ukizingatia Huda ni beautiful baby pia, so anapata wapi ujasiri wa kuamini kwamba wanafanya tu biashara? Nafikiri kuna kitu kiko behind hapa, lakini hiki inawezekana pia ikawa moja kati ya kitu ambacho yeye pia ameamua kulipiza kwa kuwa na Chibu na kufanya alichokifanya baada ya Jux kufanya aliyoyafanya juzi kati na mwanadada Huda ambaye alidondoka hapa Bongo. Hayo ni mawazo yangu na nimejitahidi kuwaza kwa sauti, au vipi? Asa kumbe nini unaitizama Hot Chamber nyumbani kwetu TZA hapa kwa Mama Samia, kwenye tour yetu hapa. Mimi wananiita kazini wako Samba. Nikwambie tu kwamba niko na mambo kibao pia kwa kufahamisha kupitia hapa hapa, and I will be back soon.